Kuna wasiwasi wa kutokea hali ngumu ya kiuchumi Afrika Mashariki kutokana na uhaba mkubwa wa dola. Hii ni Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Ni matumaini yangu kwamba hujambo. Mimi ni Kenneth Bwire, karibu. Thamani ya shilingi ya Kenya imeshuka kwa kiwango kikubwa kutokana na kile kinachotajwa kama ukosefu wa dola za Marekani katika soko la fedha la Kenya. Shilingi imepoteza thamani dhidi ya sarafu kuu duniani, huku wataalamu wa uchumi wakisema kwamba hali hiyo inatokana na athari za janga la virusi vya korona kote duniani lililopelekea mauzo nje ya nchi kupungua kabisa. Hubbah Abdi anaripoti kamili.
Kushuka kwa thamani ya shilingi ya Kenya kumezua wasiwasi miongoni mwa waagizaji bidhaa na wafanyabiashara ambao wanakumbana na uchungu wa uhaba wa dola za Kimarekani.
Kama hatuna dola kwa nchi, inamaanisha kwamba tutakuwa starved. Kila mtu yenye ananunua kama nchi hasa tuna import nyingi sana, tunaleta vitu nyingi sana, tunahitaji dola kununua hizo vitu kule ng'ambo, na hata kuziweka kwa meli na kuzileta hapa ni dola.
Shilingi ya Kenya ilifikia kiwango cha chini zaidi kuwahi kutokea dhidi ya dola ya Marekani wiki hii, wakati taifa hili la Afrika Mashariki likikabiliana na mzozo wa uhaba wa dola. Shilingi iliuzwa kwa wastani 135 dhidi ya dola, kiwango cha chini cha kihistoria ikilinganishwa na 127 wiki iliyopita. Kulingana na mtaalamu wa uchumi Abraham Rugo, sarafu ya Kenya iliathiriwa na mzozo wa kiuchumi duniani uliosababishwa na janga la COVID-19 ambalo lilikandamiza mauzo ya nje ya nchi na hivyo kupunguza mapato yake. Haya yakizidishwa na masuala mengine kama vile kuendelea kwa ukame, uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ambao ulisababisha kupanda kwa bei ya mafuta na kupanda kwa mfumuko wa bei.
Kumekuwa pia na malipo mengi ya deni, na wakati unakuta ya kwamba dola imepungua, inamaanisha ya kwamba lazima ubadilishe zile pesa ambazo ziko, ile dola ambayo iko, ili ukaweza kulipa ile mikopo ambayo imekuja. Na tumesikia kwamba wale ambao ni wafanyikazi, wale ambao wanafanya biashara, imekuwa ni ngumu sana
Wakati Benki Kuu ya Kenya inashikilia kuwa akiba ya fedha za kigeni inayopatikana inatosha kukidhi mahitaji, kumekuwa na uhaba mkubwa wa dola za Marekani ambao unawaathiri sana waagizaji bidhaa na kuchangia kwa kiasi kikubwa mfumuko wa bei na gharama kubwa ya maisha. Viongozi wakuu wa serikali ya Kenya wakizungumza kwa uwazi kuhusu hali ya dola nchini, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Moses Kuria akisema swala la uhaba wa dola nchini liko nje ya udhibiti wa serikali ya Kenya. Kulingana na Kuria, hii ni swala la kimataifa, lakini bara la Africa ndilo limeathiriwa zaidi.
If you need to use US dollars
Ikiwa unahitaji kutumia dola kununua chai kutoka Kenya na uko Cairo, au ikiwa unahitaji kununua aluminium kutoka Misri hadi Kenya na unahitaji sarafu za kigeni, basi kwa njia fulani tunastahili hatma tulionayo hivi sasa.
ourselves in.
Kufikia Machi 7, shilingi ilikuwa ikiuzwa 127 dhidi ya dola ya Marekani kutoka 125. Katikati ya Februari imepoteza asilimia 27 ya thamani yake tangu Februari mwaka 2020. Wakati kiwango cha Benki Kuu ya Kenya kwa sasa ikiwa ni 128, viwango katika baadhi ya maduka ya kubadilisha ikiwa juu kama 139.
Mara nyingi unapata kwamba dola inakuwa controlled na central bank, na Central Bank hawajatoka kinaga ubaga na waseme kwamba hii ndio hali ambao tunataka kuweka, mkakati ambao tunataka kuweka ili dola iwe stable. Na kama hawajatoa statement au hawajatoa maneno ya official ya kutoka kwa serikali, inamaanisha kila mtu anaweza uza dola yake vile anavyopenda, na kila mtu anaweza kununua dola yake kwa pesa ambazo anavyopenda, na hiyo inaleta inflation mara moja.
Lakini kama Kenya italazimika kuzuia mporomoko usiodhibitiwa wa sarafu yake, kufikia kupunguzwa bei na hatimaye kufanya dola kupatikana, italazimika kutekeleza sera za kuvutia fedha zaidi.
kuingia katika mikataba na mataifa mengine, mataifa ambayo yanauza kama vile petroli, mafuta, mataifa ambayo yanauza chakula tofauti tofauti, ikakuwa ile ni stop gap measure. Lakini la muhimu zaidi ni kuweza kuhakikisha ya kwamba tunasonga kwa kasi kuweza kuhakikisha ya kwamba Mauzo yetu ama yale exports zinaweza kwenda juu, kwa sababu ndio njia haswa in the long term.
Novemba mwaka jana, Benki Kuu ya Kenya ilitangaza kwamba ilitarajia uingiaji wa ufadhili wa kigeni kutoka Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF ili kuongeza akiba yake. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Tukiwa bado Nairobi, ni kwamba serikali ya Kenya imefikia makubaliano na Benki Kuu ya Dunia kuongeza kiasi cha pesa kinachohitajika kwa ajili ya kuchukua mkopo wa kukidhi mahitaji ya bajeti. Makubaliano yanalenga kuongeza mkopo huo kwa kiasi cha theluthi moja ya dola bilioni 1, ikiwa sawa na karibu dola milioni 330. Serikali ya Kenya ilikuwa imesema kwamba iko kwenye mazungumzo na Benki Kuu ya Dunia kupata mkopo wa dola milioni 750, lakini kulingana na taarifa iliyoweka kwenye ukurasa wa tovuti ya Benki ya Dunia, kiasi cha pesa kimeongezwa. Juhudi za kupata taarifa kutoka kwa Benki ya Dunia au maafisa wa serikali wa Kenya hazijafanikiwa. Ombi hilo la mkopo linahitaji kuidhinishwa na bodi ya Benki Kuu inayotarajiwa kufanya maamuzi kabla ama ya mwisho ya mwaka wa fedha wa Kenya Juni 30. Mkopo huo unazingatia sera za maendeleo. Kenya iliidhinishwa kupata aina hiyo ya mkopo mwaka 2019 na imekuwa ikipokea mikopo hiyo mara ya mwisho ikiwa mwezi Machi. Nchi hiyo yenye uchumi mkubwa Afrika Mashariki inakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo mzigo mkubwa wa madeni, ukame na sarafu dhaifu. Watu 11 wamefariki na 16 hawajulikani walipo katika mji wa pili kwa ukubwa nchini Malawi ya Blantyre baada ya kimbunga Freddy kusababisha mvua kubwa pamoja na mafuriko na maporomoko ya ardhi. Kimbunga Freddy, mojawapo ya vimbunga vyenye nguvu zaidi kuwahi kurekodiwa sehemu za kusini ya dunia, inaaminika pia kuwa kimbunga ambacho kimechukua muda mrefu zaidi. Kimbunga hicho kimepiga Msumbiji kwa mara ya pili katika muda wa mwezi mmoja kabla ya kupoteza nguvu na kuelekea Malawi. Kiwango cha uharibifu kutokana na kimbunga hicho nchini Msumbiji hakijajulikana. Nguvu za umeme na mawasiliano ya simu vimeathirika katika sehemu ambazo kimbunga hicho kimepiga. Msemaji wa polisi nchini Malawi, Peter Kalaya, ameambia shirika la habari la Reuters kwamba idadi ya watu ambao wamefariki au kutoweka huenda ikaongezeka. Kimbunga Freddy kimeathiri wilaya 10, lakini idadi ya vifo vilivyotangazwa ni kutoka mji wa Blantyre. Kutoka Vatican, Papa Francis amepeleka ujumbe wa mshikamano na Ukraine katika mashambulizi ya Russia katika mji wa Bakhmut na mikoa mingine imeongezeka. Mwandishi wa VOA Veronica Balderas Iglesias ameandaa ripoti ifuatayo inayoangazia changamoto zinazokabili jeshi la Ukraine. Inasomwa na Hadija Riami.
Kundi la Russia la mamluki la Wagner lilitangaza mafanikio mapya katika mapambano katika mji wa Bakhmut mashariki mwa Ukraine mwishoni mwa wiki. Kinachoonekana kama picha za majengo yaliyoharibiwa na timu ya mashambulizi ya mamluki walioko huko, ambapo VOA imeshindwa kupata uthibitisho huru. Pia habari hizo zilitolewa na shirika la habari la Russia la RIA Novosti. Majeshi ya Ukraine yanahisi shinikizo. Mwanajeshi mmoja wa Ukraine aliyejitambulisha kwa jina moja tu, Mikhail, ameliambia shirika la habari la Associated Press.
Важко захищати фортецю Бахмут.
Ni vigumu kuitetea ngome ya Bakhmut kwa sababu majeshi mengi ya adui yako hapa, na pia hali ya hewa haituruhusu kutumia magari. Matope ni mengi sana.
Licha ya changamoto, wanajeshi hawawezi kumudu kupoteza lengo lao, aliongelezea kamanda wa kikosi cha 44 ambaye jina lake limeandikwa ni Gray.
Робота є завжди, робота є постійно.
Tuna kazi nyingi za kufanya, hakuna kupumzika.
Робота є цілодобово.
Wakati wote tuko kazini, tunafanya kazi hata usiku tukiitwa.
Відповідно, як коли. Якщо потрібно вночі працювати, працюємо вночі.
Mashambulizi ya Russia yamechukua idadi kubwa ya raia, alisema Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wakati akilihutubia taifa.
Ракети і артилерії.
Makombora na silaha, drones na mizinga. Taifa adui linatumia kila aina ya silaha, lakini wakiwa na lengo moja tu kichwani: kuharibu maisha na kuharibu kila kitu cha binadamu.
Людського.
Majeruhi kwa upande wa raia na uharibifu wa nyumba kwa makombora na silaha mbalimbali pia ameripotiwa na polisi wa Ukraine katika mji wa Kostiantynivka magharibi mwa Bakhmut. Katika mkoa wa kusini wa Kherson, watu watatu waliuawa katika mashambulizi.
Galina Kolinski alisema shambulizi limetokea wakati alipokuwa dukani.
Почалися вибухи.
Milipuko ilianza, gari yetu iliharibiwa, watu walikuwa wameumizwa. Tulikuwa dukani wakati huo.
Huku ghasia zikiwa zimesambaa, Papa Francis alirejea wito wake wa amani.
Rimaniamo uniti nella fede e nella solidarietà.
Wacha tuseme tuungane katika imani na mshikamano na kaka zetu ambao wanataabika kwa sababu ya vita. Mbali na yote hayo, msiwasahau watu wa Ukraini waliojitoa mhanga.
Ujumbe wa mshikamano ulisikika kwa maelfu ya watu ambao walikusanyika katika eneo la St. Peter's Square kushiriki katika sala ya Jumapili. Khadija Riami, VOA, Washington.
Viongozi wa Marekani, Australia na Uingereza wanatarajiwa kutangaza mipango ya kuzindua manowari mpya zitakazotumia nguvu za nyuklia wakati wanaimarisha ushirikiano wao wa ulinzi wenye lengo la kukabiliana na China katika kanda ya bahari ya Pacific. Mpango hiyo itahakikisha kwamba Australia inapata manowari mpya na kuachana na zile ambazo zimezeeka. Rais wa Marekani Joe Biden atakutana na Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak na Waziri Mkuu wa Australia Anthony Albanese kwenye mji wa pwani wa San Diego, California leo Jumatatu kuzindua mpango huo wa kujenga manowari. Itakuwa tukio la kihistoria katika ushirikiano mpya ulioanzishwa mwaka 2021. Kulingana na mpango huo wa ushirikiano, mataifa hayo matatu yatashirikiana kijeshi, ikiwemo kubadilishana teknolojia ya manowari za nyuklia, makombora na masafa marefu na ujasusi. Watu 30 hawajulikani walipo na wengine 17 wameokolewa katika bahari ya Mediterania baada ya boti walilokuwa wanatumia kwa usafiri kutoka Libya kupindukia na kuzama Jumapili. Walinzi wa pwani wamesema kwamba boti hilo lilipinduka kutokana na hali mbaya ya hewa. Ajali hiyo imetokea wiki chache baada ya ajali ya Februari 26 iliyosababisha vifo vya watu 76 katika jimbo la kusini la Calabria. Shirika la uokoaji la Alarm Phone limesema linadhani kwamba huenda watu 30 wamefariki. Shirika hilo limelaumu serikali ya Italy kwa kukosa kutuma walinzi wa pwani kwa ajili ya uokoaji licha ya kupewa taarifa za mara kwa mara kuanzia Jumamosi kwamba boti hilo lilikuwa katika matatizo. Taarifa ya Alarm Phone imesema kwamba ni dhahiri kwamba maafisa wa Italy walikuwa wanajaribu kuzuia wahamiaji hao kuingia Italy na kwamba walikuwa wanataka maafisa wa kulinda pwani ya Libya kuingilia kati na kurudisha wahamiaji hao nchini Libya. Walinzi wa pwani ya Italy hata hivyo wamesema kwamba ajali hiyo imetokea nje ya mipaka ya uokoaji ya Italy, na waziri wa mambo ya nje wa Italy Antonio Tajani amesema kwamba Rome inachukua hatua zinazowezekana kuzuia ajali ya boti. Naendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, Washington DC. Nampisha Abud Shakur Abud kutuletea mkusanyiko wa habari zingine ulimwenguni.
Maafisa wa hifadhi wa Marekani waliwazuia mamia wahamiaji wengi raia kutoka Venezuela kuingia hapa nchini kutoka Mexico siku ya Jumapili baada ya kundi kubwa kuvuka mpaka wa Mexico wakitafuta hifadhi hapa Marekani, wakiwa wamechanganyikiwa na kupata matatizo juu ya namna ya kupata miadi kupitia app mpya ya serikali ya Marekani. Wahamaji hao walikusanyika nje ya mpaka uliopo katika mji wa Ciudad Juarez huko Mexico, lakini hawakuweza kuvunja kivuko kinachounganisha nchi hizo mbili. Wengi wa wahamiaji hao walifuatana na watoto wao wadogo. Bunge jipya la Tunisia lilochaguliwa mwezi Disemba na Januari na idadi ndogo kabisa wapiga kura waliojiandikisha lilianza kazi zake kwa mara ya kwanza leo Jumatatu katika kikao ambacho hakikutangazwa na vyombo vyote vya habari isipokuwa chombo cha serikali, na huku muungano wa upinzani ukisema hautatambua uhalali wa bunge hilo. Waandishi wa habari hawakuruhusiwa kuhudhuria kikao cha ufunguzi cha bunge kwa mara ya kwanza tangu mapinduzi ya mwaka 2011. Maafisa waliwaambia waandishi wa habari siku ya Jumatatu kwamba ni televisheni na redio za serikali pekee pamoja na shirika la habari la serikali ndio walioruhusiwa kuripoti tukio hilo. Rais Kais Saied alilivunja bunge lilochaguliwa kwa njia ya kidemokrasia mwezi Julai mwaka 2021 na kujiongezea madaraka na kutawala kwa amri ya kiutendaji katika hatua ambayo vyama vya upinzani viliita ni mapinduzi.
Migomo ya kuzuia usafirishaji wa mafuta kutoka viwanda vya kusafisha mafuta nchini Ufaransa iliendelea kwa siku ya sita leo Jumatatu, baada ya seneti kupiga kura mwishoni mwa wiki kupitisha mpango wa mageuzi wa pensheni usio na umaarufu wa Rais Emmanuel Macron. Katika ghala ya petroli ya Total Energies huko Haulushin, mji uliopo kaskazini mwa Ufaransa, mamia ya wafanyakazi walijiunga na wanaogoma nje ya kiwanda na kuchoma na matairi kuzuia malori kadhaa kuingia au kutoka kabla ya polisi kuja na kuondoa vizuizi. Maghala na viwanda vya kusafisha mafuta vya Total Energies vinaendelea kuzuiliwa huku asilimia 41 ya madereva katika zamu ya asubuhi walijiunga na mgomo huo, msemaji wa kampuni alisema. Na madaktari wamesimama kwenye mstari ya watu wanaogoma nje ya hospitali za Chelsea na Westminster mjini London siku ya leo Jumatatu, wakati mgomo wa siku tatu wa madaktari nchini Uingereza ulipoanza. Maelfu ya madaktari walijitokeza hii leo kudai nyongeza mishahara, wakidai kwamba wana mishahara midogo kuliko hata wafanyakazi wa migahawa. Mgomo huo ni mpya unaohusisha wafanyakazi wa idara ya kitaifa ya afya inayofadhiliwa na serikali ya Uingereza NHS, kufuatia mgomo uliofanywa na wauguzi, watoa huduma ya afya za dharura na wafanyakazi wengine wanaodai nyongeza mishahara ambayo inaonyesha viwango kuwa zaidi ya asilimia 10 ya mfumuko wa bei. Mkurugenzi wa tiba wa NHS Stephen Powis alisema NHS itashughulikia zaidi huduma za dharura wakati wa mgomo ambao unaweza kudhuru mipango ya wagonjwa wanaopatiwa huduma za kawaida, upasuaji na hata baadhi ya matibabu ya dharura ya saratani.
Haya, Idi Ligongo ameniambia kwamba leo ni bebe jukumu tu nimalize na hata spoti. Michuano ya ligi ya basketball Africa BAL imeanza mjini Dakar, Senegal weekend iliyopita. Haya ndiyo baadhi ya yaliyojiri wakati wa sherehe za ufunguzi. Haya, na sasa hayo ufunguzi ndio ukaanza mashindano ya basketball ya Sahara mwaka 2023 katika mji wa Dakar, Senegal. Kwa wenyeji wa michuano hiyo AS Douanes ya Senegal na wageni wapya kwenye mashindano ya Abidjan Basketball Club ABC ya Cote d'Ivoire. Katika mchezo wa pili, Kwara Falcons ya Nigeria ilishindwa na Rwanda Energy Group, huku Stade Malien ya Mali ikicheza dhidi ya mabingwa watetezi US Monastir kutoka Tunisia. Sunday Shomari anaangazia yaliyojiri.
Michuano ya kanda ya Sahara ya ligi ya mpira kapu barani Africa BAL mwaka 2023 ilianza katika uwanja wa Dakar na timu ya nyumbani AS Douanes ya Senegal, na kabla iliingia kwenye michuano hiyo kwa mara ya kwanza Abidjan Basketball ABC ya Ivory Coast walichuana wakiwa chini kwa pointi 13 katikati ya kota ya pili. AS Douanes inajaribu kupachika pointi zao kwenye ubao wakati Jean-Jacques Boissy anapotoa pasi kwa Mamadou Diop ambaye anapachika pointi 3, lakini ABC Fighters waendelea uongozi wao kwa sehemu kubwa ya kota ya nne na zikiwa zimesalia chini ya sekunde 10 kabla ya mchezo kumalizika, Senegal ikiwa nyuma kwa pointi 8. Boissy anajaribu pointi 3 na kukosa, lakini Terrell Stoglin yupo karibu na kikapu na anaingiza pointi 2, lakini haitoshi, kwani Abidjan tayari wanajipatia ushindi dhidi ya Senegal kwa jumla ya pointi 76-70. Mchezo wa pili msimu huu wa tatu wa BAL umemalizika kati ya Kwara Falcons ya Nigeria kuangukia pua mbele ya vijana wa Rwanda Energy Group. Cleveland Thomas Jr wa Rwanda anampatia Pichu Manga ambaye anaingiza mpira kapuni na kufanya matokeo kuwa sare, huku zikiwa zimesalia chini ya dakika 5 katika kota ya kwanza.
That's the Manga that we know. He can.
Naye Thomas Jr anapachika pointi 3 muda mfupi baadaye na kuipa Regi uongozi.
Wakiwa chini kwa pointi 8 zikiwa zimesalia chini ya dakika 3 kwa kipindi cha kwanza kumalizika, Nigeria Jeremiah Mordi anampatia Anthony Wilson Jr ambaye anapachika pointi 2 kwa timu yake. Falcons waliweza kupunguza uongozi wa Reg hadi pointi 2 walipofika karibu na kipindi cha mapumziko, huku Joy Adekoya akipachika pointi 2 kwa urahisi. Reg inaongoza kwa pointi 14 sasa ikiwa zimesalia dakika 2 kumalizia kwa kota ya tatu, wakati Jeremiah Mordi wa Nigeria anampita Wilson Jr anayetumbukiza kapu kwa mkono wa kushoto. Na mchezo wa pili siku ya Jumapili ulikuwa wa kusisimua ukiwakutanisha Stade Malien ya Mali ikiingia kupambana na washindi wa BAL, mabingwa watetezi US Monastir ya Tunisia. Mchezaji wa Mali Aliou Diarra anaruka na kumpasia Suleiman Berte ambaye anapachika pointi 2 za mchezo za kwanza kabisa. Jerome Rando wa Tunisia anapachika vyema mpira nyavuni na kuipa timu yake uongozi kwa pointi 1. Naye Muhammad Gayaza wa Tunisia anaweka pointi zake za kwanza kwenye ubao wa matokeo akiwa na 2. Kisha kazi ya pamoja hii inafanyika kwenye timu hii, na mchezo kati ya Rando anampasia Gayaza ambaye anaweka mpira ndani ya nyavu. Mamadou Keita anampasia Barte na kufunga na kupunguza uongozi wa Monastir hadi pointi 10. Kwa pasi chache naye Barthe anamalizia na mpira na kupachika pointi 3 zinazohitajika sana. Randall wa Tunisia anampasia Radwan Sliman ambaye anaingia kwenye eneo la kikapu na kupachika pointi 2. Ibrahim Thomas anajaribu pointi 2 lakini anakosa, lakini ni sawa tu kwa timu yake ya Tunisia ambayo inaibuka kidedea kwa ushindi wa pointi 78 kwa 68.
Na klabu ya basketball ya Uganda City Oilers imefuzu kucheza ligi ya BAL Africa mwaka 2023 baada ya kushinda mara mbili ama kushindwa mara mbili kunradi mwaka 2021 na 2022. City Oilers ilishinda Urunani ya Burundi na kupata nafasi ya kucheza kwenye ukumbi mmoja na wababe wa mchezo huo barani Africa, anavyoripoti Idi Ligongo.
Klabu hii ya mpira wa kikapu ya City Oilers imekuwa ikicheza katika hatua nzuri tangu kuanzishwa kwake miaka 12 iliyopita, ikishiriki michezo ya ubingwa kama vile FIBA na ligi ya kikapu ya kitaifa, ambapo ilishiriki katika michuano minane mfululizo ya NBL tangu mwaka 2014. Hata hivyo, inapofikia ushindani mkubwa, hakuna hata mmoja katika bara la Africa inayoishinda ligi ya mpira wa kikapu Africa au michuano ya BAL, ambapo timu hii itashiriki kwa mara ya kwanza mwaka huu. Wachezaji wakongwe wa City Oilers kama vile Tony Drileba na nahodha wa timu James Okello, ambao wamekuwa na klabu hiyo tangu ilipoanza mwaka wa 2011, wanakiri kwamba kucheza BAL ni ndoto yao kutimia.
It's been a long wait for us. The first time around, we fell short in 2019. It was very heartbreaking.
Imesubiriwa kwa muda mrefu. Mara ya kwanza mwaka 2019 tulishindwa kufika na tulihuzunika sana, na ilituchukua muda mrefu zaidi kwa sababu ya COVID kuweza kurejea katika hatua hii.
It took us a much longer time because of COVID to be able to get back to this point, and now to even just think about the games coming up, and we're part of the best 12 teams in Africa.
Na sasa hata kufikiria tu kuhusu michezo ijayo, na unajua sisi ni sehemu ya timu 12 bora barani Africa, ni hisia nzuri sana.
It's a very unbelievable feeling.
Timu hiyo imeeleza kuwa uchezaji wake wa hali ya juu umesaidia kupata nafasi ya kuingia katika michuano hiyo ya BAL Novemba mwaka jana nchini Afrika Kusini na kuongeza wachezaji wapya kama Fayed Bale, Titus Lual, Jermaine Robek Jr na wachezaji nyota kama vile Jimmy Enabu na Ben Komakech.
With the way that recruitment has been done is based on what we need as a team, depth, experience,
Uandikishaji umefanywa kulingana na kile tunachohitaji kama timu kuwa na uzoefu. Baadhi ya wachezaji wapya wanaweza kucheza. Nadhani wasimamizi wamefanya marekebisho yanayohitajika kwa timu.
necessary adjustments for the team.
Jumla ya timu 12 za Kiafrika zinachuana katika michuano ya mwaka wa 2023 ya BAL. Timu zilizofuzu zimegawanywa katika makundi mawili ya timu sita, huku nne bora kutoka kanda ya Sahara na Nile itakayoanza Aprili kufuzu kwenye robo fainali mwezi Mei nchini Rwanda.
Timu ya Uganda City Oilers iko kwenye kanda ya Nile itakayofanyika nchini Misri mwezi ujao. Kocha wa City Oilers Mande Juruni hakushtushwa na washindani wa timu hiyo.
We want to continue building chemistry in the team that we had.
Tunataka kuendelea kujenga uhusiano katika timu hii.
Obviously, there are some weaknesses that we saw in South Africa that we need to correct.
Ni wazi kuna udhaifu tuliouona huko Africa Kusini ambao tunatakiwa kuurekebisha. Kwa sababu hiyo, tunaweza kuongeza mchezaji mmoja au wawili ili kuimarisha timu.
And because of that, we might add in one or two players.
Tuna uzoefu, kwa hivyo tuko tayari kwa hilo na tunajua kilicho mbele yetu ili kuweza kushindana.
We have the experience, so we're up for it. We know what's ahead of us. We know what we need to do for us to be able to compete.
Wakati timu hiyo ikijiandaa kwa mechi yake ya BAL, mashabiki wanatarajia ushindi kutoka kwa timu yao wanayoipenda.
My favorite coach.
Kocha ninayempenda zaidi ni Mande Juruni, na mchezaji katika mechi bora iliyoko katika michuano ya BAL ni Titus Lual ambaye amejiunga nasi hivi karibuni na ni mfungaji mzuri sana wa mabao. Matarajio ya mchezo wetu wa kwanza ni kwamba hatupaswi kuwa hapa kwa nambari bali kushindana na kupata matokeo na kujivunia kuwakilisha Uganda na kwenda mbali zaidi katika mashindano hayo, lakini muhimu zaidi tupate matokeo mazuri kwa nchi.
Msimu wa kuwania ubingwa wa BAL umeanza ambapo timu ya Douanes ya Senegal imepoteza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Abidjan Fighters ya Ivory Coast kwa jumla ya pointi 76-70.
Naitwa Kenneth Bwire, uwe na usiku mtulivu.